Naishi Singida. Mimi hapa ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto saba. Nilipokuwa naishi Singida nilikuja nyumbani kusalimia. Nilipokuja kusalimia, wazazi wangu walinikataza kuwa siwezi kurudi kule, kwa sababu walikuwa wameshachukua mali. Walipochukua mali waliniambia kuwa mimi siwezi kurudi, nikawa sina cha kufanya. Ng'ombe niliona walikuwa ni wanne. Mimi nilikuwa sina cha kufanya. Yaani mimi nilikuwa hata sina hiyo habari, yaani nilikuwa sina habari kuwa eti nataka kuolewa. Nilikuja kuambiwa eti mali ilikuwa imeshaletwa nataka kuolewa. Sita, nilikuwa nimemaliza la sita. Alisema elimu ambayo niliyopata inatosha.
Kwa ujumla huyu mwanafunzi anasoma katika shule ya msingi Nkungi. Ni katika wanafunzi ambao ni best, kwa maana kwamba katika wanafunzi wa darasani yeye huwa anashika namba 1, namba 2. Huyu mtoto niliguswa kwa sababu baada ya kuona maendeleo yake darasani ni mazuri, ndio maana nikajitoa mhanga kwenda kumtafuta kwao huko katika kijiji cha Machocho ili nimlete aweze kuendelea na shule. Na kilichonigusa zaidi hasa ni mtoto wa kike. Maana watoto wa kike ndio wanaotegemewa, sio kutegemewa tu, nafikiri hata taifa linaangalia kwamba anayeongoza nchi hii ni mwanamke. Kwa hiyo hatujui kesho na kesho kutwa huyu anaweza akawa nani. Ndio maana nikaamua kwenda kumfuata huko alikokuwa kwa ajili ya kumuokoa na hayo majanga au dhahama iliyokuwa inamkabili. Huyu mtoto ilikuwa tarehe 13 aanze masomo kwa darasa la 7, lakini sasa baada ya mawasiliano ikaonekana kwamba kuna ajenda zingine ambazo ni za siri, kwamba huyu mtoto anatakiwa aolewe, aache masomo yake, yani aache shule. Ndio maana nikajisacrifice, kujitoa mhanga kwa ajili ya kumfuata ili aweze kuendelea na masomo. Nafikiri hii ni wiki ya 3 sasa inaenda bila huyu mtoto kuwepo darasani. Kuna vitu atakuwa amepoteza, lakini kwa uwezo alionao tunaamini atafanya tu vizuri kwa mtihani wake wa mwisho. Binafsi nashukuru kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya ya Serengeti imetoa ushirikiano wa kutosha kuweza kutoa usafiri kufika huko kijijini Machochwe, kulipia gharama zote za usafiri na kuhakikisha kwamba mtoto anarudi masomoni na kutoa hata sapoti za nauli kurudi masomo, kurudi shuleni huyu mtoto ambaye alikuwa anataka kuolewa huko Machochwe. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Serengeti kwa juhudi walizofanya kuhakikisha huyu mtoto anarudi shule.
Sasa baada ya maelezo hayo kuyapokea kutoka kwa mzazi wake na mlezi wake anaishi naye huko Singida, basi mimi nilimchukua moja kwa moja kutoka katika ofisi mkuu wa wilaya, tukaongozana kaenda hadi kijiji cha Manyata. Lakini pale nashukuru nimepata ushirikiano wa OCS wa kituo cha polisi cha Machochwe, mtendaji wa kijiji cha Manyata pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Tumeenda moja kwa moja kwenye mji husika wa mzee Nyamuhanga Sigiria, tukafanikiwa kumpata mwanafunzi huyu ambaye tumempata leo. Basi baada ya kumpata, bahati mbaya pale wazazi hawakuwepo wote, na inaonekana kwa maelezo ya majirani walikuwa wameenda shambani na hata kwa maelezo ya binti. Lakini tukaona tukiendelea kusubiria mzazi, kwa sababu mtoto anatakiwa kurudi shuleni, tunaweza tukamchelewesha masomo. Sisi tukaamua kumuokoa mtoto na kuja naye ili aendelee na masomo, lakini wakati huo tumekubaliana na mkuu wa kituo cha polisi kumfuatilia mzazi aliyekuwa anamzuia mtoto. Kwa hiyo naamini mzazi akishapatikana, hatua zingine zitaendelea wakati huo mtoto anaendelea na masomo. Lakini mimi kama kiongozi wa serikali katika eneo lile, katika kata ya Machochwe, kama sehemu ya serikali, lakini pia kama mzazi pia upande wa pili, tunakemea sana masuala ya ukatili wa kuzuia watoto hasa wa kike kutoendelea na masomo, wakati huo tukiwaweka kama soko, kwa maana kuwaoza wakiwa na umri mdogo. Ni kosa ambalo ni kubwa kisheria, na tunaamini mtu akipatikana na kufikishwa kwenye sheria atachukuliwa hatua kubwa. Kwa hiyo mimi kama sehemu ya serikali nitahakikisha huyu mtoto anakuwa ni sehemu ya mfano, na hasa kwa mzazi wake, ili kuwafanya watu wengine kuepuka ama kuogopa kutoendelea na vitendo vya kuzuia watoto kutoendelea na masomo bila sababu ya msingi.
Juhudi tulizozifanya ofisi ya ustawi wa jamii kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ni kumwokoa huyo mtoto kutoka kwa baba mzazi ambaye tayari alikuwa amepokea hizo mahari, na jitihada tunazozifanya ni kumrejesha shuleni, lakini pia Sheria itachukua mkondo wake kwa wazazi wenye tabia hizi. Kimsingi jukumu la mtoto kusoma na ili kumwandalia maisha yake. Sasa wazazi wote wanaofanya tabia hizi kwa kweli tunaomba waache mara moja. Kwa hiyo tupo kwenye utaratibu wa kumrudisha mtoto shuleni ili aweze kuendelea na masomo.